Anauliza muulizaji mwingine kwa kusema, tumesikia kuwa inafaa kusema katika adhana "Swalini majumbani mwenu", ikiwa watu taban wakati ule wameamrishwa kuacha kusali jamaa misikitini na wakawa wanasali majumbani kwa kuhofia maradhi ya maambukizi. Je, kuzidisha maneno kama hayo katika adhana inakubalika? Ni sahihi? Aljawab, bismillahi rrahmani rrahim. Aladhanu lahu alfadhuhu alshar'iyatu almarwiyatu an rasulillahi sallallahu alayhi wasallama fi halatay alikhtiyari wa fi halati aldharura. Matamshi ya adhana yametamkwa na yamepokewa katika hadithi sahihi mbalimbali, matamshi ya kisheria kuhusu adhana, ikiwa ni katika hali ya khiari ya kawaida, si ya dharura, na pia ikiwa katika hali ya dharura. Asili matamshi ni yale yale ya adhana, mpaka hayya ala salah mara mbili na hayya ala alfalah mara mbili, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Mwisho matamshi ya adhana mpaka hapo. Sasa hiyo ziada iliyoulizwa katika swala hili, taban imethibiti ziada hiyo pia katika hali ya dharura. Ama katika hali ya dharura basi hakuna ziada isipokuwa matamshi ya adhana ambayo yanajulikana baina ya watu katika nchi zao mbalimbali na madhehebu yao, isipokuwa tu katika hali ya dharura kama hali ya mvua, hali ya hofu au hali ya kuwa watu wanaswali nyumbani, basi wanatakiwa watu kuweza kutamka matamshi ya adhana. Ikifika mwisho wa adhana, basi ndipo atasema sallu fil buyuti au sallu fi buyutikum, mwisho wa adhana. Na hiyo ndio moja katika riwaya za masahaba Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, na pia kwa riwaya ya Ibn Umar katika ile hadithi inayozungumzia habari ya mvua siku hiyo ilikuwa nyingi, mwisho ikaja kwamba akamwambia aseme badala ya kusema hayya ala sala, au aseme kwamba sallu fi buyutikum au as-salatu fil buyuti, kwa maana ikaondoshwa ile ibara ya kusema hayya ala sala, hayya ala sala, hayya ala falah, hayya ala falah, badala yake ikawa ndio ibara hiyo ya kusema as-salatu fil buyuti au sallu fi buyutikum, na mfano hayo. Lakini juu ya hayo Imamu Nawawi na maulama wengi zaidi wamependelea kwamba kuchukua riwaya ya mwanzo, hadithi ya mwanzo ambayo imeashiria wazi kwamba matamshi hayo yasemwe mwisho wa adhana, liajli ibqai al-adhani ala suratiha al-asliya, ili kuibakisha adhana katika sura yake ile ile ya asili, na vile vile taban kwa kuifanyia kazi hadithi sahihi vile vile ambayo imeashiria kwamba matamshi hayo yalikuwa yakisemwa mwisho wa adhana na si mwanzo wa adhana. Hadha wallahu ta'ala a'lam.